Hebu tembea tembea haraka bana, tembea, mbona yuko taratibu sana huyo? Sikia, mimi naenda kukojoa, ikiwezekana mpige chini tu. Mzee watu wanapelekeshwa haraka, yani ni kipofu mzee. Mzee akasema mbona mnanipelekesha haraka hivi? Mzee, hebu amka bana, hatuna muda wa kupoteza. Wewe umetuchukua unasema unatupeleka nyumbani, mwisho wa siku sisi ndo tunakupeleka. Mzee akasema nyie watoto, Mungu anawaona eti. Hata watu wakiwaona hawataamini kama nyie ni wajukuu zangu. Sisi hatuwezi kuwa wajukuu zako. Tuwe na babu mweusi kama huyu? Hapana, hiyo haiwezekani. Oa, twende haraka basi. Sasa hawa watoto mmoja anaitwa Tom na mwingine anaitwa Jerry. Na sasa huyu mzee ni babu yao, ameamua kuishi nao baada ya mtoto wake wa kike kupigwa mimba alafu akatelekezwa. Kwa hiyo watoto ameamua kuwaleta kwa babu yao ili waweze kumsaidia kwa sababu babu yao ni kipofu haoni. Sasa njia nzima wanamuendesha kinoma, ni babu yao bila kujali kuwa ni kipofu, wanamuendesha tu. Sasa wakamchukua wakamweka mbele bwana. Mwisho wakamwachia mwenyewe akawa anatembea. Sasa mzee kufika akawa anawaita bwana, akamwambia mjue sijakula eti. Hebu nionyesheni jiko liko wapi. Wakamwambia jikoni sisi hatupo, kama unaweza nenda tu ukajipikie mwenyewe. Mzee akawatukana akamwambia nyie nguruwe kweli yani, nikiwa nasa. Wakamwambia sisi nguruwe? Sasa tuone nani atakupikia. Nani atakupikia chakula? Akaondoka akamwacha pale mzee. Mzee kabidi atafute tu njia ya kuingia ndani iko wapi. Akapapasa pale na fimbo yake mpaka kwenye kiti chake, ikabidi tu akae tu kwanza atulie apumzike pale. Baadaye akaja jirani yake pale, akawa anamwambia jirani kwamba hata sijui binti yangu aliwapa nini hawa watoto, maana nilihisi kuja kwao hapa watanisaidia, ndio kwanza wananiambia niwapikie. Jirani akasema labda ni kwa sababu bado wadogo, wakikua wataacha tu. Mzee akasema kama binti yangu Patricia angenisikiliza asingekuwa ameenda mjini na kutafuta wanaume hao, mwisho wa siku ameenda kupigwa mimba na watoto hao. Jirani akasema hakuna haja kumlaumu Patricia kwenye hili kwa sababu yeye hayuko kama wao. Mzee akasema ni kwa sababu yeye ndiye aliniletea haya matatizo ya hawa nguruwe hapo wawili. Jirani akasema pole, ila nimekuletea chakula hiki. Mzee akashukuru pale, jirani akaondoka. Mzee akachukua kile chakula na kukificha mapajani mwake baada ya kusikia washenzi wale wanakuja. Sasa bana, wale watoto wameenda wamezulula we, ndo wanarudi sasa hivi usiku. Wanamgongea mzee eti aje wafungulie. Mzee akatoka akauliza nani nyie? Wakajibu bwana sisi hapa Jerry. Mzee akauliza mnataka nini? Jerry akasema hebu fungua bwana mlango, tumesharudi. Mzee akasema mmerudi kutoka wapi? Kwani mlikuwa wapi? Kuna ulazima gani wa kurudi tena hapa? Tom akauliza mzee unamaanisha kwamba hutaki kutufungulia au nini yani? Hutaki kutufungulia mlango au? Mzee akasema rudini mlikokuwa mmeenda, mkalale huko huko, sifungui mlango. Labda nyie ni majini, mimi nitajueje? Jerry akamwambia mzee, hebu fungua mlango eti. Fungua mlango eti. Hebu fungua mlango kabla tujauvunja. Fungua mlango sasa hivi. Mzee akasema kumbe mna mpango wa kuvunja, basi vunjeni kwanza, mkimaliza mtanistua, mimi ngoja kwanza nikalale. Wakamwambia mzee sio vizuri eti. Hebu tufungulie mlango tulale. Akafungua akawapiga fimbo za vichwa wakakimbia. Mzee akafunga na mlango kabisa, akarudi zake kulala. Wakarudi wakagonga wakapiga piga mlango, ndo kwanza mzee yuko zake amelala tu fofofo. Sasa unaambiwa alilala nje kwenye kiti cha mzee usiku mzima. Asubuhi kumekucha kibaridi barafu kile cha asubuhi. Wakaamka pale wakaanza kupanga mpango wa kumkomesha kama alivyowakomesha. Wakamvizia wakati anatoka, huku mzee naye anawavizia, maana alijua tu washenzi lazima tu atakuwa ameamka, kwa amejitega mahali. Kwa hiyo ukawa ni mwendo wa kuviziana tu. Wakawa wanamvizia na mzee naye anawavizia. Bwana we. Mzee akasema nimesikia sauti za wanyama hapa. Au ni nyani? Mzee akawa anapapasa kama anawatafuta hivi kama wako karibu, huku wanamwangalia tu, wanataka wampokonye ile fimbo. Kweli bwana, wakafanikiwa kumpola fimbo. Kisha wakamtegeshea mzee watu, ile anapita tu kidogo akaanguka, wache waanze kumcheka. Mzee akawa anaita majirani, majirani, majirani. Bahati nzuri jirani yake hakuwa mbali bwana, akaja pale. Jirani akasema nyie watoto, mbona mko mashetani namna hii, mnataka kumuua babu yenu? Tom akamwambia jirani, muache afe, maana yeye alituacha sisi tukalala nje jana usiku. Bwana, mzee akasema kimya mpuze, puzi mwenyewe. Mzee akasema hebu nipe fimbo yangu kwanza. Huku anasema kwamba anamwambia jirani yake kwamba kesho asubuhi nitaondoka tu. Jirani akasema usifanye hivyo eti hao ni watoto wadogo, kitu kibaya kinaweza kuwakuta. Utamwambia nini binti yako? Mzee akasema hata kama kitu kibaya hakitawakuta, nitawafanyia mimi hicho kitu kibaya, wapuuzi hawa. Akatoka pale na kuwapiga, akawakosa bwana. Jirani ikabidi amuingize tu ndani mzee wa watu. Sasa Tom na Jerry wakaenda zao kuchota maji mtoni. Wakafika pale walivyo wakorofi, wakaanza kuwachokoza watoto wengine pale ambao walikuwepo pale wanaogelea ogelea. Jerry akachukua nguo zao kisha akaficha tumboni. Naye Tom pia akafanya hivyo hivyo, akachukua nguo akaficha, kisha wakasepa. Sasa sijui ndugu waogeleaji watatokaje. Sasa wakina Tom wako njiani wakazitupa vichakani zile nguo, huku waogeleaji nao wamemaliza kuoga nini, kuangalia nguo hawazioni. Ikabidi wamuulize dada aliyekuwa anashuhudia pale mchezo mzima, akamwambia kwamba waliochukua ni akina Tom na Jerry. Bwana wewe, acha waanze kuwatafuta. Wakarudi bwana wakina Tom mpaka kwa mzee. Mzee akamwambia hizo ndoo mbili wekeni kwenye diaba kubwa, kisha mrudi mkachote maji mengine. Tom akasema siendi kokote, nimechoka. Anataka tupeleke tena, anataka tupeleke tena ndani. Ah, bora aende mwenyewe. Mzee akasema jamani, hizo ndoo mbili tutazitumia zitaisha, kwa hiyo rudini mkachukue mengine. Tom akauliza kazi gani hizo? Yaani tunafanyia kazi gani nyingi? Jerry akasema kwa hiyo we huendi mtoni, kazi yako kukaa hapa kutumia maji kufulia mingongo yako hiyo. Mzee akasema Mungu atawaadhibu, hamna hata aibu, mbona watoto wengine wanawasaidia wazazi wao? Jerry akasema wazazi, we ni nani sasa? Wewe ni baba au mama? Mzee akasema yani nyie Mungu awasaidie tu. Wakaona wewe hutujui, wakachukua ndoo, mzee anaweka tu nguo, si akatoa hii nguo ikadondokea chini, wakatoa na kiti kabisa. Mzee wa watu ile anataka kukaa, hii akaishia kukaa chini bwana. Mzee akasema yani nyie mngekuwa na baba ningekuwa na la kuambia. Jerry akasema kwa hiyo unamaanisha kwamba sisi hatuna baba sio? Mzee akasema kumbe hamjui, mama yenu alikuwa kahaba tu, ndio maana hakujua hata baba yenu ni nani. Wakamwambia wewe koma, babako mwenyewe ndio kahaba, basi wewe utakuwa babake kahaba sio? Baba kahaba ndio, wewe baba kahaba. Mzee akasema yani kuanzia leo hamtopata chochote kutoka kwangu. Jerry naye akasema na sisi hatutakusaidia kwa chochote, yani utateseka we, hakuna atakayekupikia, hakuna atakayekuchotea maji, ukitutuma sehemu sisi hatuendi. Tom akasema yani utakuwa unatembea tu na kifimbo cheza chako tu humu tu, humu tu, humu tu, hakuna mtu atakayekusaidia. Mzee akasema basi nipeni tu kiti changu. Ndio kwanza wakaondoka zao, wakaenda zao jikoni bwana. Kufika wanafunua sufuria kwa upe, wakashangaa, Yesu, chakula kiko wapi? Mwingine akamwambia si uende tu kamuuliza babu yako. Sasa ikabidi wamfuate mzee ili kwenda kumuuliza chakula kiko wapi. Ikabidi wamuulize, we kizee, umekula chakula chote? Mzee kimya. Wakamuuliza tena kwa kumsogelea. Mzee akasema nendeni mkakate shingo zenu mle. Wakasema yani wewe mzee kipofu lakini chakula unakiona hadi unakula chote. Mzee akasema mbona nyie mnakulaga chakula changu? Alafu si mlisema kwamba mtasimama peke yenu? Yani tena nyie wapuuzi mko wapi? Tena nikiwaona ako kama anapapasa papasa ili awapige na fimbo, bahati mbaya akawakosa. Akawaambia yani nyie mngejua hasira za kipofu zilipo. Kidogo ikaja timu ya wale watoto walioibiwa nguo zao kule mtoni. Wamekuja na mama yao bwana, spidi spidi kama zote. Mzee akawakaribisha pale. Mama akasema baba Patricia sikuja kukaa. Aisee. Mzee akasema mbona kama una hasira hivi, kuna tatizo gani? Mama akasema wajukuu zako wamechukua nguo za wanangu mtoni wakiwa wanaoga na kusababisha wanarudi nyumbani wakiwa uchi. Nimekuja kukuomba waambie warudishe nguo za mwanangu, warudishe nguo za watoto wangu. Mzee akasema wajukuu gani hao? Mama akasema si hao wajukuu, si hao hapo wako mbele hapa. Mzee akasema mimi sina wajukuu, we kama unawaona waulize mwenyewe. Mama akasema baba Patricia, hao ni wajukuu zako. Nimekuja kukuambia walichokifanya, wewe unawatetea. Yaani unafumbia macho kabisa. Huyu mama naye kasahau kwamba mzee wa watu haoni, ni kipofu. Mzee alichukua fimbo nusu ampige mama wa watu. Tom akamwambia mzee, yani hivyo tu ndio unavyojua. Yani hu. Tom akamwambia mama kwamba kama unataka nguo za wanao, nenda kaangalie kichakani pale wakati unatoka mtoni ndo tulipoziweka. Mama akasema yani na hapa nisipoziona, yani nitaombea kwa Mungu awafundishe adabu. Mzee alivyosikia kuhusu Mungu akasema utaombea kwa Mungu awafundishe adabu? Mama akaitikia. Mzee akasema basi naomba uanze kuomba sasa hivi. Yani omba kwa Mungu hata mara 20 awafundishe adabu hao wapuuzi. Mama akaona kumbe mzee mwenyewe akili hana. Ikabidi tu aondoke zake pale. Ikabidi waondoke, wakabaki tu Jerry pamoja na mwenzie Tom akimcheka mzee. Sasa baadaye mzee yuko zake anajipikia bana. Wakaja pale vivuruge, wakamuona anapika, wakaona yes, wakamfuata bana. Mzee yuko zake pale kachukua aonje nini na mwiko wake, aonje chumvi kama imekolea. Wakaenda wakachukua sufuria lote wakasepa nalo. Kisha Tom akamzomea kidogo pale mzee. Mzee wa watu ili arudishe mwiko aonje tena, akakutana na moto. Wacha shtuki apige kelele, akajua tu hawa wajinga ndio waliochukua sufuria yangu. Akaamka kwa hasira ili aanze kuwatafuta. Sasa baadaye mashambulizi yakawa yanaendelea bana. Aki na Tom Wakachukua mti, si mbao hii, ilikuwa na msumari, wakaingia hadi chumbani kwa mzee bana. Wakautegesha kitandani, kisha wakatega na kumsubiria pembeni. Mzee anakuja hajui hili wala lile, hajui lolote mzee, watu haoni, ili anakaa tu. Msumari umeingia bana. Alipiga kelele huyo. Akina Tom wakatoka wanacheka huku anajisifia kwamba wamemkomesha na kwambia watoto watakuja kumuua huyo mzee. Siku nyingine mzee alikuwa kakaa zake kwenye kiti chake cha enzi bwana, huku anakula zake matunda. Ghafla akasikia harufu za akina Tom na Jerry kama wanakuja, akajua hao walo wanakuja hao. Akaficha chakula bwana kwenye nguo, kisha akatulia. Wakafika bana pale, wakamuona mzee. Bahati nzuri waliona kwamba alificha chakula. Sasa alivyoona Tomu akasogea ili achukue kimya kimya kile chakula pale alipokificha mzee, akijua kwamba mzee si amuoni, kwa atachukua tu kiulaini. Alikamatwa mkono mzee akaung'ata. Wacha Tomu aanze kulia, alilia dadeki. Jerry akasema, babu, vitu gani hivyo? Sio vizuri unachofanya, sio vizuri kabisa. Mzee naye akasema mzee akasema mimi sijali. Jerry akasema ina maana uwazi kwamba watoto wako hawajala. Mzee akasema watoto wangu? Watoto gani? Yaani mnategemea niwape chakula changu mle wakati mnapanga kuniua? Ikabidi tu waanze kumuomba mzee msamaha pale. Sio mnajua tena njaa ikiwa kali. Akamwambia kwa kuwa mnataka niwasamee na mnataka niwasamee, nitawasamee, ila natangaza kwenu kwamba kuanzia leo nyinyi si wajukuu zangu. Ikabidi tu waondoke pale, maana waliona mzee sasa kacharuka. Ikabidi waende hadi kwa jirani bana, wakaenda kumuomba jirani aje aombe msamaha kwa mzee, maana njaa ni kali eti. Akaili aje kumbembeleza. Jirani alikuja bana, japokuwa alikuwa anawakataa, lakini ikabidi tu akubali kuja kuongea na mzee, maana anajua tu hao watoto ni kweli ni wakorofi, wanamtesaga sana babu yao. Wakafika bana, mzee akamwambia jirani kwamba yani ungejua alichokifanya hata usingewarudisha hapa. Jirani akauliza kwani wamefanya nini hawa? Mzee akasema huyo shetani mdogo aliweka msumari kitandani nikaukalia. Ona, akawa anamgeuzia jirani na nini aone vizuri. Jirani akashangaa na kuwageukia. Wakasema ndio kweli tunaomba lakini msamaha, tunajua tumekosea. Jirani akasema Baba Patricia, hebu angalia, wao sio mashetani eti, wamejua alichokifanya ndio maana wanaomba msamaha, wanataka amani. Mzee akasema amani, amani, amani gani? Amani gani? Yaani ningekuwa na macho ningewakata masikio kisha nikaenda kuyazika pale. Mashetani wawili hawa, kisha nikawafukia. Jirani akaendelea kuombea msamaha, akasema Baba Patricia, hawa sio mashetani, hawa ni wajukuu zako na ni watoto wa binti yako, wako hapa kwa niaba ya binti yako kukupa we furaha. Ona, hawajala eti tangu asubuhi na wamekuwa akilia tu nyumbani kwangu, wasamee eti. Jerry akasema tusamee tu, kazi ya shetani. Mzee akasema we kimya, acha kumsingizia shetani. Yaani kila mnachofanya mnamsingizia shetani. Unaua unasema unamsingizia shetani. Yaani kila mnachofanya mnamsingizia shetani tu. Jerry akasema tunakuomba kwa jina la Yesu. Mzee hapo ndipo akalegeza. Akasema oh, sawa. Na hapa nafasi ya mwisho. Yaani nafasi ya mwisho. Walifurahi hiyo kusikia hiyo nafasi ya mwisho. Wakaona mambo si ndo haya bwana. Wakasema huyu ndo baba yetu bwana. Huyu ndo baba yetu. Huyu ndo baba P. Huyu ndo baba P. Yaani baba Precious. Baadaye umuite babu, anamuita eti baba Precious. Mzee akasema sitaki waendelee kuniita hilo jina la kipuuzi. Oh, baadaye bana mzee baada ya kulegeza, mzee alikuwa na kapesa fulani kakaficha, akakatoa bana na kuwapatia, akamwambia waende wakatafuta chochote kitu ili wale. Nakwambia walitoka hapo wana furaha kinoma tu, huku wanamsifia mzee sifa kama zote. Leo bana wamekuta pesa mzee alikuwa amezificha, wakawa wanashangaa. Jerry akamwambia mwenzake kwamba nilikwambia mama huwa anatumia pesa ila mzee anakula zote. Hebu angalia hizi zote hizi. Tom akasema kumbe tumfundishe adabu sasa. Yule kizee mbona atajuta, tuone atakula wapi. Twende zetu tukazitumie. Wakasema bwana fresh. Jerry akasema tena tunaanza na hii hapa. Wakatoka bana. Wakaenda kula bata bwana. Kumbukeni wametoka kuombewa msamaha muda si mrefu. Wakafika hotelini bwana, wakaagiza, wakala, kisha wakatoka na stiki mdomoni. Siku nyingine wakamchukua mzee wa watu akiwa hajui chochote, maana walimdanganya kwamba wanampeleka mahala. Kumbe wamemchukua wanampitisha mtaani huku ameshika bakuli eti wanaombaomba kwa kumtumia mzee eti. Nakwambia kweli bwana, watu wanatoa hela, hela za maana, hela nyingi. Sasa baadaye mzee akauliza, Mbona hatufiki tu, mimi nimechoka eti nataka kupumzika. Ikabidi wamsogeze kwenye mti fulani hivi wa kimvuli, wakamkalisha pale, huku wanaendelea kuombaomba. Huku Tom anazungumza na mzee, anamzugazuga kuongeaongea naye, huku kwa Jerry yeye ndo kwanza kashika mbakuli tu anaomba saidia saidia, watu wanatoa kweli eti. Baadaye baada ya kumtembeza mzee wa watu akamrudisha nyumbani kachoka hoi, kisha wakachukua bakuli la pesa na kuondoka nalo huku ana furaha kinoma. Wakaenda hotelini wakaagiza ubwabwa, nyama na soda juu kabisa, wanakula bata, kula sana, nakwambia walikula walishiba, huku mzee wa watu hajampa hata 100 yani. Kesho yake bana wakaingia mtaani kama kawaida kuombaomba wakiwa na mzee. Safari hii wakaingia kuombaomba sokoni. Jerry anaongoza mzee, huku Tom ameshikilia bakuli analitembeza tu, huku anasema saidia, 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 saidia maskini, saidia. Mzee akashtuka kusikia hiyo sauti, ikabidi aulize huyo Tom huyo mbona anaongea mambo ya kuomba, si saidia, saidia maskini, saidia kipofu, mzee haoni. Akashtuka bwana, akashtukia. Akasema nyinyi wapuuzi, hebu nirudisheni nyumbani. Akawa anaongea, anaomba, yani anaombea huko ananungunika, anaomba ni Mungu ya watoto mimi, kwa nini wamekuja kwenye maisha yangu? Kwa nini mimi ananiombesha ombesha mimi barabarani ananizalilisha? Yani hivyo ikabidi waforce wamrudishe nyumbani. Kweli bwana, ikabidi watoke naye wamrudishe nyumbani. Sasa siku nyingine mzee kalala zake usiku, wakamfuata taratibu bana, wakachukua kile kichupa chake cha ugoro wakamchanganyia pilipili, kisha wakarudisha pale pale. Hawa watoto hawa wanaenda kumuua huyo mzee ese. Halafu akaondoka eti. Mzee kazi anao, sitakuwaje. Sehemu ya kwanza inaishia hapa, sehemu ya pili naileta hivi karibuni. Niambie kwenye comment yako hapo unaicheki hii movie ukiwa wapi, mzigo huu unaucheki ukiwa wapi, na mimi nitasoma message yako bwana. Sehemu ya pili inakuja hivi karibuni, usitoke.